Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana ani shar wa ahya alfadail, mtume ambaye ametongoza katika mambo ya kheri, mtume ambaye ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari, mtume ambaye ameuhisha mambo yaliyo bora. Ahiba fillah, tunaendelea na kitabu chetu. Leo tunaanza swali la 34 ambacho kitabu chetu kimejengeka ndani ya maswali na majibu. Swali la 34 linasema kwamba ma dinuka, ipi dini yako ewe Muislamu? Na hilo ni wajibu kwa kila Muislamu aitambue dini yake kwa usahihi. Jibu lake ni kwamba dini alislamu, dini yangu ni dini ya Uislamu. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Katika surati Al-Imran Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba dini ya Uislamu ndo dini ya haki, ndo dini ya kweli, ni dini ya sawasawa. Basi kila mwanadamu atanabahike juu ya hilo, atambue kwamba Uislamu ndo dini ya haki, ndo dini ya ukweli. Swali la 35 linatuambia kwamba hal yaqbalu Allahu dinan ghaira alislami ba'da ba'thi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, je, Mwenyezi Mungu anakubali dini isiyokuwa ya Uislamu baada ya kutumilizwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Na hili ndipo tunapokosea wengi katika watu, tunadhania kwamba Mwenyezi Mungu hana dini ambayo yeye anaikubali. Kila mmoja tunaamini kwamba dini zipo nyingi, lakini ndani ya dini hizo wote tunamkusudia Mwenyezi Mungu. Hapana, bali isipokuwa ndani ya dini hizo kuna ambayo anaikubali Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika jawabu, la yakbalu Allahu dinan ghaira dini lislam, kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuikubali dini yoyote isiyokuwa dini ya Uislamu. Bimaana kwamba dini ya Uislamu ndio dini ambayo anaikubali Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume na hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala haikubali dini yoyote. Baada ba'thati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya hayo tuyasemayo kauli yake Mwenyezi Mungu, waman, na mtu ambaye yabtaghi ghaira alislami dinan, mwenye kuifuata usiokuwa dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, basi hatokubaliwa katika hiyo dini yake anayoifuata. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye katika akhira atahudhuria, atakuwa mwenye hasara kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu gani? Sababu ya kuifuata dini ambayo sio kuwa ya haki, dini ambayo sio yenye kukubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la 36, ma taarifu lislami, upi utambulisho wa Uislamu? Taarifu ya Uislamu ni nini? Jibu lake huwa alistislamu lillahi, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitauhidi, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walinqiyadu lahu bitaat, na kumfuata au na kukili kwako wewe mwanadamu, bitaati, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, Walbaraatu minashirki, na kujitakasa au na kuwa mbali kutokana na matendo ya ushirikina, wa ahlihi, pamoja na wale ambao wenye kufanya matendo ya ushirikina. Swali la 37, ma arkanul islami, ngapi nguzo za Uislamu? Jibu lake ashhadu an la ilaha illa Allah, na kili kwamba pana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan, na hakika Muhammad abduhu wa rasuluhu, mja wake na pia mtume wake. Hii ndo nguzo ya kwanza. Wa iqamu salati, na kusimamisha swala, nguzo hii ya pili. Wa itau zakati, na kutoa zaka, hii nguzo ya tatu. Wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nguzo ya nne. Wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabil, na kwenda hija nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuifanyia tawaf au kufanya hija. Man istataa, kwa yule ambaye mwenye kuweza, ilaihi sabila, juu yake kuiendea. Imana kwamba hizi ndio nguzo tano za Uislamu. Wadalilu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na sallallahu alayhi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, kwamba Uislamu ni kushuhudia au ni kukiri kwamba pana mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan abduhu au wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu, na hakika Muhammad ni mtume au ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tuqimu salata, na kusimamisha swala, wa tu'tiya zakata, na kutoa zaka, wa tasawma ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, watahajja watahujja albait in istata'ta ilayhi sabila, na kuikusudia Alkaaba na kwenda hija kwa yule ambaye mwenye kuweza kuiendea. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibitisha juu ya nguzo ya Uislamu. Basi ni wajibu wa kila Muislamu, nam, baada ya kukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudia kwa haki, basi anapaswa watuqimu sala, watuqima sala, kuisimamisha swala. Baada ya hapo watuti ya zaka, atoe zaka, watasaum, na kufunga na kwenda hija, kwamba hilo ni wajibu juu ya kila Muislamu. Nadhani tuishie hapo insha Allahu taala. Tutakuja kuendelea katika swali la 38 ambayo anasema ma taarifu al-imani, ipi au upi utambulisho wa imani, kukujulisha kwamba jambo hili ndo imani.